Sana. Ha? Heshima imekushuka. Tunaishi kama wake wenza hapa ndani.
Samahani mama mdogo, nilikuwa kule kwa kina Taruma jana, ninaambia kuna mahali nitampeleka.
Nilikuwa kule kwa kina Taruma jana, kuna mahali nitampeleka. Taruma unamzungumzia ni yupi? Taruma amekuwa hapa sasa hivi. Ama mwanamume wako kwa Taruma siku hizi?
Samehe mama mdogo, nilikuwa kwa kina Taruma, lakini hata sina mwanamume yeyote.
We mtoto, wewe wanatafuta shida na mamako wewe. Haya, niambie chenye kimefaa kwa kuza mwenzako hata hafiki hapa. Nilikuwa kwako.
Mama mdogo, sasa maneno mengine mwanisingizia. Mbona mi bado naongea na Taruma na hata bado tujakosana?
Kweli umekuwa muongo, umehitimu mtoto wewe mwenyewe. Umehitimu kabisa na uongo. Haya, niambie, wewe mwanamume uliye naye ni yupi? Na usinidanganye.
Mama mdogo, sasa siku hizi huniamini, sina mwanamume yeyote mimi.
Haya, Saumu, Saumu, mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Mimi nafanya yote kwa sababu ya maisha yako wewe. Haya, unatafuta ndio utakalolipata. Uendelea. Saumu, we mtoto, leo umeamua kushinda na simu eh? Huhisi hata njaa? Haya, amka toka bandiko ule mchele. Mimi nenda zangu dukani kuangalia mboga. Haya, utakula mboga gani?
Nilikuwa nataka nyama, tena nyama ya kuku ya kuchoma, alafu useke tomato na kitunguu, tena uweke ukwaju hapa kwenye ukwaju uwe mwingi kidogo.
Nyama choma na ukwaju. Ah, nyama nzuri ile kupika na tomato.
Ah, mama mdogo, mimi sitaki tomato wala kitunguu. Mwanzo kitunguu achefua roho, mimi sitaki.
Kuna kitu wanificha unataka kuniambia. Haya, lakini haya, kula chakula. Saumu, una nini?
Na sina homa
Una homa? Kama una homa na nini?
mdogo.
Saumu, hiyo ni mimba. Saumu, hiyo ni mimba. Umenitafutia balaa gani na mamako we mtoto?
Samahani mama mdogo, sikudhamiria hivi.
Hatukudhamiria, kudhamiria kitu gani? Sasa ngoja nimpigie simu mamako, halafu uje mwambie kama hukudhamiria wewe. Ni mimba umenitafutia matatizo na dada wewe. Jamani mimi nitaweka wapi sura yangu wewe? Ah, huyu mtoto jamani ana matatizo huyu. Ah!
Halo.
Salamu dada.
Waalaikum salam dadangu, za masiku, kwema huko?
Si kwema dada.
Kuna nini?
Siku hizi mwanao mbadilika kitabia, nikimtuma haendi, kazi hafanyi. Na hivi ninavyokuambia dadangu, mwanao ana mimba.
Ana mimba?
Ndiyo dada,
Nimesikia vibaya ama masikio yangu? Kata hiyo simu naja huko.
ana mimba dada. Lakini dada,
Lakini nini? Nimesema kata hiyo simu naja huko.
Saidieje?
Mwenye nyumba hapa nitamkuta.
Mwenye nyumba hapa, mwenye hapa ni mimi hapa.
Kuna mwanamume wangu mwenye alinileta hapa na kanitambulisha, kaniambia hii nyumba ni yake. Sasa kuniambia wewe hapa kwako anitatiza.
Bila shaka huyo mwanamume ni Ankojitu.
Ndio.
Oh, pole sana kwa hilo. Kwani alikwambia nini?
Yeye aliniambia yeye ishi hapa, na hata kuna siku nilikuja na yeye hapa nikamuuliza mbona funguo umeziweka hapa, akaniambia huwa yupenda kuweka funguo hapa na hapendi kubeba funguo.
Pole kwa hilo. Pole sana kwa hilo. Ni kweli kuna siku aliomba msaada na hata nilipomsaidia hakuona msaada wangu kabisa, kwa maana aliniudhi sana, kwa sababu hiyo siku nilitoka kazini nilikuwa nimechoka sana, na nilipofika hapa nikagonga mlango na ndani nilipogonga mlango hakutoka kabisa.
Na kwa
Ikanibidi mpaka niende kwa rafiki yangu nikaombe hifadhi ili mimi nijitulize. Na tokea hiyo siku, kwa sababu aliniudhi, sikuweka funguo zangu hapa nje kabisa.
sasa nisaidie venye nitampata.
Ni kweli. Nitakusaidiaje? Hebu kuna wataka kumwambia nini yeye?
Mwenzangu, nina matatizo hapa nilipo mimi mwenyewe ni mjamzito, isitoshe nyumbani hakukaliki. Kwa hiyo ukimuona mwambie aje nyumbani.
Bila shaka wewe mwanafunzi.
Ndiyo, mimi mwanafunzi.
Hapana. Ankojitu.
Baby.
Mambo niambie.
Poa. Poa. Nakuona watembea tembea.
Naona afadhali nje huku nje kutembea. Nakuja mpaka kwako, nikaja nikaangalia mahali weka funguo.
Pole, hata leo nilikuja lakini pia zangu alikuja. Kuna kakangu hapo yupo hapo nyumbani na anaitwa Ibra. Nimemwacha hapo yuangalia Mungu.
Ibra ni yupi na Moha ni yupi?
Aha. Mimi sina mtugu mwenye anaitwa Moha. Huyo Moha unayemzungumzia wewe ni yupi?
Mimi nimeenda hapo nikaenda nikakuta mkaka mwingine anasema yuko Moha na anasema ni rafiki yako. Unajua nichanganya.
Nini tena?
Hapa nilipo mwenyewe nina ujauzito wako.
Eh? Una nini?
Na ujauzito wako.
Una mimba. Mimba.
Mimba. Alafu anadanganya danganya. Na rafiki yangu kwa ajili yako. Mangu mdogo sijuani naye kwa ajili yako. Sasa nataka mimi niende wapi? Haya, nataka umlee vipi mwanao na kama nyumba yenyewe huna?
Hakuna cha mwanao. Wewe mama cha nyumbani. Wewe nenda kwetu. Na kuanzia leo tusijuane. Ukiniona uone kama ni kituo cha polisi. Tusijuane kuanzia leo.
Kwa maisha uko tadanganyana.
Hakuna cha kudanganyana.
Haya maisha uko tadanganyana, si ndio?
Tusijuane. Na mama ukiniona mahali popote tusitane kama na nyumbani.
Tutajuana. Tutaonana.
Wenda wapi? Usiingie hata ndani.
Hodi.
Karibu. Wewe tena.
Mamako yupo?
Kama umemfuata yeye hayupo, kuna jengine?
Hata kwa sijafuata mamako, kwani nakufuata wewe rafiki yangu.
Urafiki huo vipi? Wewe si ulinifukuza wewe. Toka kama mbwa, si ulinifukuza wewe.
Achana na hayo bwana. Mwenzio nina shida.
Kwa hiyo hizo shida zako ndo zilizokuleta hapa. Haya, ni shida zipi hizo?
Dadangu, nilivyokuamini ndio maana nina nikamruhusu kuja kwako. Haya ndio matokeo yako.
Punguza jazba dadangu, ili tuketi tuongee kifamilia.
Tuongee kifamilia nini? Na ulivyosema shaanza tabia, mbona hukunijulisha mapema tukaongea kifamilia?
Choka mwili mpaka akili. Hapa nilipo ninatoka nyumbani tokea asubuhi, sijulikani niliko, mwenzio nina mimba.
Una mimba. Haya, ya nani? Wamjue mwenyewe.
Basi nani na wamjua? Si ni yule unayemjua wewe.
Jamani. Wewe yule yule ndo alokupa mimba?
Tena ameikataa na amesema tusijuane.
Hehe. Kwa hiyo ndo ameamua mapenzi basi.
Eh.
Wewe mama, mimi sitaki stress zako. Mimi sitaki kutoa ukali kabisa.
Ah, dada, hata wanakuja naye pia wampokea. Endapo majirani wakisikia, hii ni aibu hii.
Wange aibu. Aibu gani imeshatokea?
Ah, mama toka na hivyo viti.
Lakini hawa wavulana jamani, kwa kupenda kuharibia watoto wa watu maisha, hasa hasa wenyewe wanafunzi. Mapya. Haya.
Mwenzangu nakuacha, shande zangu mwenyewe ndio na shughuli zangu.
Haya.
Saumu mwanangu.
Abe mama.
Nini hivi?
Msamee mama.
Nisamee mama, ulipokuwa ukifanya makosa ulikuwa hujui kama ni kosa. Haya, wewe kijana mwenyewe wamjua?
Ndiyo mama, namjua.
Wamjua anaishi wapi?
Alinipeleka tu kwa rafiki yake.
Huyo rafiki yake yuishi wapi?
Rafiki yangu Taruma ndo ajua anapoishi. Atanipeleka.
Haya, wewe Taruma yokawa.
Ah, dada. Sasa tupumzikeni kesho, kwa jioni sasa tupumzikeni kesho ndio tutaenda kumtafuta Taruma.
Kesho tutaenda polisi, tutaenda mshika kijana. Ole wake ni mpate huyo kijana.
Wenyewe, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Marhaba. Karibu kae mama.
Shukran.
Karibu mwanangu.
Asante. Nimefika.
Huyu na mambo yake ya kijingajinga, mwisho wa kwisha tuletea mimba. Na mvulana mwenyewe hamjui. Lakini ameniambia wewe ndo wewe rafiki yake ndo wamjua anapoishi.
Mimi ni kweli huyo kijana mwenyewe namjua huyo, lakini sasa sijui yuishi wapi.
Ah, makubwa. Hata rafiki yako hujui penye anapoishi.
Sijui yuishi wapi, lakini ana rafiki yake mimi najua yuishi wapi. Hata sasa tukienda tutampata.
Haya, twendeni tupite na kituo cha polisi na tena tumpite na huyo kijana.
Basi sawa, mimi nilikuwa ninashikika kidogo, lakini hata hapo polisi mkienda, mkishataja hilo jina tu watamjua.
Haya, sawa.
Haya.
Acha tuende.
Haya.
Haya, fanya na haraka tukeni. Kijana alipagae katika mimba.
Habari zenu? Ndio huyo hapa Anko Jitu.
Ah, si huyo, si huyo.
Si huyo? Ni nani?
Kwa vipi?
Wewe ni nani wewe?
Ah, mimi Nego.
Nego kutoka wapi?
Kutoka Miritini.
Mwenye hapa tusampata.
Mwenye hapa hayuko, lakini mwenye pia namgoja hapa.
Wamgoja kivipi?
Hapa naishi naye hapa.
Ah.
Niko kama mtaka nani?
Bado mtaka Anko Jitu.
Anko Jitu.
Namtafuta Anko Jitu.
Anko Jitu sijui kwa lakini kama mtaka Anko Jitu mnaweza peleka paka kwa Mungu akala kujua.
Naweza tupeleka?
Ah.
Sawa, inuka twende. Hello? Vipi? Uko hapa ground.
Oi. We.
Anko mwenyewe ndo huyo.
We, vipi ni wakina nani? Mbona sielewi?
Wewe ndo anko.
Oi.
Wewe ndo anko
Oi, brother nini?
Huyo ndo anko. Inuka twende.
Ah, oh, kuna nini?
Yaani wewe ndo atia mimba mtoto mdogo.
Kwani kuna nini?
Wewe ndo atia mimba mtoto mdogo.
Ah, nani mimi nimetia?
Acha kuuliza nani? Inuka twende.
Yaani mwanamume mwenyewe ndio huyu ananiharibia mwanangu, mshenzi huyu.
Twende.
Mshenzi.
Kote hivyo. Twende ni nani? Huyo ndo nini hapa? Huyo ndo anko.
Yaani ndio ametoa mimba mtoto wetu.
Mshenzi huyo.
Mwanamume mwenyewe ncharara kama nini?
Wakuharibia shule, imesha kuharibia maisha mwanangu.
Na watu wananitegemea.
Unaongea na nani sasa hivi? Fanya haraka.
Nakwambia utaotea jela.
Na simu.
Hakuna
Unaweza zuia hii simu
Sitaki simu yako wewe, twende huko.